Mheshimiwa Mbunge, tunashukuru sana na Allah aweze kukujalia maisha yao marefu na Mwenyezi Mungu akujalie ifikapo 2024-25 inshallah tukunge mkono wanakata ya Mpanyani. Mheshimiwa Mbunge, mimi nimefarijika sana kwa zoezi hili na Mwenyezi Mungu uzidishe juhudi, utujali sana wanakata ya Mpanyani. Na Mwenyezi
Kwa majina naitwa Masumbuko Mtesigwa. Kama MC alivyotangulia kusema, mimi ndiye mkurugenzi kwa sasa hivi wa halmashauri yetu ya wilaya Masasi. Kwa kuongozwa na mheshimiwa mwenyekiti wetu pamoja na mbunge, tukakaa tukakubaliana mbali ya mahitaji haya mengi ambayo bado tunayo, huu mradi tuupeleke wapi? Kwa baraza la madiwani kwa kuongozwa na busara za mheshimiwa mbunge na mwenyekiti wetu, tukakubaliana mradi huu kwa awamu hii tuupeleke Mpanyani. Kwa ndugu zangu, ninachowaomba, endeleeni kuunga mkono serikali yenu. Hivi tunavyoongea, hii shule tayari imeshapata wanafunzi kama taarifa ilivyosema, tayari tumeshapewa wanafunzi 159 tayari kutoka kata hii ya Mpanyani. Nimewaambia kamati, nimewaambia wanakamati, wiki ijayo wanamalizia sasa hivi huko viti, wiki ijayo viti viletwe ili tutakapokuwa tunafungua kusiwe na shida ya namna hii. Nitatoa wiki moja tu, mtoto yeyote ndugu zangu aliyefaulu afike shule.
Baada ya kukamilisha miradi hii Mpanyani, tunatakiwa sasa shule zote za msingi zinazozunguka kata ya Mpanyani lakini na vijiji vyake vya jirani ziboreshwe, ili watoto huko wasome na kufaulu, warudi kuja kusoma hapa kwenye madarasa mazuri, madarasa bora. Ndio lengo letu. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo Mihima tunakwenda kujenga madarasa kadiri ya mgao utakapotoka, nitaongea na mkurugenzi. Tunakwenda kujenga madarasa mengine na Mbawala, tunajenga madarasa mengine Muungano, na nimeona wazee wangu wa Muungano wameendelea kujenga hayo madarasa ambayo tulikubaliana wakati ule. Mheshimiwa Mkurugenzi, unaniridhia kwenye awamu hii ya mfuko wa jimbo, mimi nitaleta pale simenti ya kutosha kuhakikisha hayo madarasa tunayakamilisha kufika juu. Wewe ulete bati na mbao, madarasa yale yako mawili tu.
Asante mbunge,
Mpanyani safi. Haya yote tutakuja kuyajadili kiofisi.
mbunge wa vitendo.
Nimesikia hapa mnaongelea kuhusu swala la maji, si ndio jamani? Nami kuyajibu kwa sababu niyasema. Umesema hapa swala la barabara, nao nalijibu. Kulikuwa na lazima katika kila kijiji kwenye kata yetu kufanya kazi kidogo kidogo. Isingependeza kila kitu mpate ninyi ndugu zangu wa Mpanyani. Pate hapo madarasa, waogopi, mimi nawaambiaga ukweli siku zote, sio jamani? Nyinyi ndio mpate shule, nyinyi mpate sio madarasa mazuri, nyinyi mpate kila kitu nyinyi. Jamani, hiyo haiwezekani. Keki ndogo ya taifa tulionayo lazima tugawane maeneo mbalimbali. Madarasa yamekamilika. Serikali hii sikivu ya Mama Samia haiwezi kuacha madarasa mazuri hapa kisiwani. Na ndio nachomaanisha, barabara zinazokuja kata Mpanyani, zinazokuja hapa Katani, zinazokwenda Mihima, zinazokwenda Muungano, zinazokwenda pamoja na Mbawala zitapitika kwa kipindi chote cha mwaka.
Asante baba.
Tutakachoongeza kazi inayofanyika kutengeneza barabara inayokwenda Mihima ni kuhakikisha tunamaliza kwanza pembezoni, ndipo tusogee kidogo kidogo makao makuu ya kata kuelekea wilayani. Mkijengewa nyinyi hapa barabara, ingekuwa ngumu kufika Mihima, ingekuwa ngumu kufika Nambawala, ingekuwa ngumu kufika Muungano. Kwa hiyo lazima waanze mbali pembezoni, kurudi katikati kuelekea pembezoni tena. Huo ndio mpango, na naahidi barabara hizo zitapitika kwa kipindi chote cha mwaka. Wakati ule mliposhindwa kuleta hapa simenti, ndugu zangu wanakamati wanakumbuka, tukawaambia tutatengeneza hiyo barabara ili tuweze. Tukawasiliana na watu wa TARURA wakafanya matengenezo kidogo walau ipitike kwa kipindi kile, na kazi hiyo ilifanyika. Sasa hivi wamebainisha maeneo korofi yanayohitaji kuwekewa makaravati, wameanza kufanya hiyo. Ndio maana mnaona barabara inayokwenda Chwale ile kubwa kule kupitia na Nyindwa, kuna makaravati yanawekwa. Kazi ile ikikamilika, wanasogea huku ili nyinyi muweze kupata huduma kirahisi kwenda ama Lukuledi ama kwenda Chiwale na kwingine. Tuifungue kata yetu. Kwamba kuna swala la kisima, sawa eh? Tulipata sisi marafiki kutoka Marekani.
Mimi nilipata marafiki kule wa Texas, nikawaomba kwamba tusaidie kuchimba baadhi ya maeneo visima na kupata maji. Tulifanikiwa kupata maji. Msaada huu ni Muungano, kama mnakumbuka wazee wa Muungano hakufanikiwa sana kwa sababu kisima kina asili ya chumvi. Tukaendelea kufanya utafiti, lakini tupeleka maji na Mawala. Najua kuna deni la maji Mihima na maeneo mengine, kwa sababu ya uwepo wa shule hapa na kituo cha afya hapa, visima nilivyopewa vilikuwa vitatu kwa mwezi huu. Juzi nilitoa maelekezo kisima kimoja kije kichimbwe hapa tena karibu na shule hii. Sawa sawa jamani, na ni kwamba tayari eneo liandaliwe. Kwa hiyo muda wote kama nilivyosema mkurugenzi, kuanzia kesho wataalamu walikuwa waje toka wiki iliyopita, kulikuwa na shida kidogo kwenye mfumo. Muda wote kuanzia kesho wataalamu watakuja kupima, wakigundua sehemu inayofaa kupatikana maji watakuja kuchimba. Kabla shule hii haijafunguliwa, nawaambia tutapata hapa kisima kwa ajili ya maji ya wanakijiji wote na watoto katika